Which one is the best way to go? Rudi kwa wananchi, ongea nao ili mzungumze. Wewe unakwenda huko nje unajikamafereji kwa kitu kingine, alafu eti watu wakuelewe. Damaria, ifike muda tusiwe na chenga chenga, kwa sababu anayekuonea maradufu aishaona yeye anakumudu. Na serikali iliyowahi kuwa badhirifu ilipewa mamlaka kwa maana ya public, yenyewe ikajifanya ni private. Hiyo sio serikali tena. Ndio maana mimi nimshukuru sana wakina Heche kwenye msiba wa Moshi kule, walivyosema waziri mkuu anaingia, watu wamegoma kusimama. Sawa kabisa, sawa kabisa. Wenye akili tunaelewa na tunajua kama isee, hii ndio haki sahihi. Acha na yeye mwenyewe aifili pinchi, kwa sababu watu wa CCM wanataka kuona kama vile watu ambao wako upinzani wanawakosoa wananchi wao wanauliwa, kwamba wao hawakupewa mamlaka ya kuwalinda. Hatuwezi kwenda hivyo. Haya mambo yametokea mengi tu. Polepole alikuwa anaongea vitu mwanzo watu walikuwa na mclash, oh, anaongea sana, hatupati mantiki. Alivyoanza kuongea mantiki, leo hii Polepole yuko wapi? Yuko wapi? Anaonekana nowhere to be seen, haonekani popote pale. Lakini waliomkamata wanajimwambafai, tutakukamata na wewe, you just come kill me even in front of my family. Lakini kuna siku zinakuja watalia na kusaga meno. Damaria, naomba mimi niishie hapo. Asante kwa muda, lakini tusikate tamaa, tunakwenda kufika, tupo sehemu sahihi kabisa. Acha watuue, wengine watakuja nyuma yetu, kwa sababu aliuliwa Mtikila, hawakujua kama Lissu yupo. Mtikila yuko wapi? Amesumbua vitu vingapi serikalini? Ukiuliza mbona hawazungumzi? Damaria, asante sana, nashukuru sana kwa muda.
Asante sana Planet B, na umeongea vitu vya maana sana na hili swala la kwamba wakimteka au wakimjaribu kummaliza mmoja, kuna wengine wengi wanasubiri kuingia na kuchukua nafasi yao, si hoja ndogo, ni hoja kubwa. Lakini tatizo tuko na vyombo vya dola ambavyo pia vimetekwa, alafu vinajiona pia kwamba kana kwamba wao ni MI6 au MI5 ya UK, kumbe hata watoto wa form 6 wanaweza wakajipanga wakafanya kazi nzuri zaidi kwenye masuala ya intelijensia. Shukran sana, asante sana Planet B. Nije sasa kwako Mjahidi. Mjahidi, karibu sana.
Asante kwa Maria, nasikika maana sijioni hapa, naona mic tu. Simuoni mtu yoyote hapa.
Pole aise, pole sana, unasikika, karibu.
Asante, mimi naiona mic tu muda wote, kila nikipanda natolewa na space siioni, baadaye naiona. Na mwisho tena sasa hivi nimepata mic lakini siwaoni.
Ndio hivyo hivyo Mjahidi, na sisi wengine leo tunaona maiki tu.
Nani unaona maiki, unasemaje Mshabaha?
Hata mimi leo naona maiki tu.
Poleni jamani, poleni poleni. Anyway, tutavuka. Karibu Mjahidi.
Na maiki, Maria, maiki ndio inayoonekana hata kwangu mimi naona maiki tu.
Kweli tutaanguka.
Kwa hiyo tuendelee tu, watu watupe input, tutafika, tutafika. Mimi nawaambia tutafika.
Aise, hatari tu. Karibu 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 Mjahidi.
Shukran sana. Shukran dada Maria, asante dada yangu, na shukuru sana pia. Nimefurahi zaidi leo kusikia sauti ya Mshabaha hapa baada ya madhila yote na kuendelea kumwona kwa tuko naye. Dada Maria, kwanza mimi nashukuru na asante, na kabla mimi sijatoa na mimi mchango wangu mdogo dhidi ya mjadala wa leo. Kwanza dada Maria, Allah akujalie afya njema, Allah akulinde shari za wanadamu, shari zinazoonekana na shari zisizoonekana. Na dada Maria, Allah akujalie umri mrefu wenye kheri na wewe na baraka tele. Dada Maria, Allah akulinde na shari za maadui hawa wauaji, serikali ya haramu ya Samia, akufiche wasikuone na akubakishe Allah hivyo hivyo mpaka kuja kuona mabadiliko ya taifa letu tukiwa wenye afya njema na tukiwa na menoto kamili, siku ya kufurahia kunywa supu ya kuku wa kienyeji. Na Maria, dua hii pia imfikie Mshabaha, na pia Allah amlinde na mbakishe na mfiche na hawa waovu wabaya, na mpaka tufanikiwe mabadiliko ya nchi yetu na kuwadhibiti hawa wauaji watekaji. Shukrani sana Na asante, tunawapenda sana Watanzania.
Asante.
Dada Maria na Mchabaa, shukrani.
Asante. Asante sana Mjahidi, lakini pia tunakuombea sana. Wewe unajua sisi tunavyokupenda na tukufuatilia, basi Mungu aendelee kutulinda sote, na niwaambie tu watu waweze kuelewa, yani tuna genge moja hatari ambayo ni ya kishetani kabisa, hawana roho tena, mi nasema na roho butu. Ni watu ambao ni waovu sana. Kwa hiyo Mungu aendelee kutusimamia ili sisi tuweze kuendelea kubaki katika harakati zetu hizi, na siku hiyo lazima tuwe pamoja Mjahidi, kwenye supu wa kuku wa kienyeji, na tuendelee kuombeana siku zote. Asante sana.
Amina rabbil alamin, na insha Allah tutafika kwenye nchi ya ahadi. Na mimi nataka niseme jambo langu dogo dhidi ya huu mjadala wa leo ya je, tumethibitishwa kuwa dola imetekwa na wahalifu? Dada Maria, hilo hahitaji kupiga tochi na huo ni ukweli, lakini isipokuwa tu kwa Watanzania wengi bado wanadhani kwa hao ambao wako madarakani kuwa ni watu sahihi au ni serikali. Sasa hivi dola ilishashikwa na ni muda dola imeshikwa na kundi la wauaji na kinachoendelea mnakiona. Na dada Maria, na mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Kila tukiendelea kujadili mijadala hii, nadhani unaweka hapa kichwa cha habari kizuri, unaweka mjadala mzuri na tunaujadili vizuri tu. Lakini mimi ningesema zaidi kwa watu tujikite zaidi kutoa solution ya hichi kinachoendelea katika nchi yetu. Tumejaribu kusema sana kuwakataa hawa watu, hawa watu ni makatili na ni mauaji na ni waovu na ni hatari. Sijui wafananishe na katili gani hawa watu. Na mimi ni mmoja kwa nimewatangaza kwa muda mrefu, hawa watu ni wabaya, hawafai, wakataeni na wachukieni, msiwapende kwa njia yoyote. Na leo tumedhihirisha dhahiri shahiri kwa jeshi la polisi, usalama wa taifa, wote ni mfumo mmoja wa wauaji ukisimamiwa na kiongozi wao Samia Suluhu Hassan kwa sasa. Nadhani wako wa chini labda wanatamani leo mabadiliko, lakini mimi ningewashauri tu kwa lazima wajitolee kuwa tayari kuikomboa nchi na kujitoa muhanga kwa ajili ya taifa. Kujitoa muhanga kwa ajili ya wengine kwa taifa lako ni jihad, na Allah atakulipa na atakupeleka peponi kesho akhera. Lazima watu wajitoe kwa ajili ya nchi na kundi hili baya. Angalia walivyoua watu mwaka jana tarehe 29 Oktoba 2025, na mpaka leo wanaendelea kuteka watu na kuua na kuendelea kuumiza watu, na hakuna siku aliomba radhi, na hakuna siku raba wakaonesha hata ile moyo wa huruma, ubinadamu hawana. Lakini ndio kwanza kundi hili linaongeza nguvu kuua watu na kuumiza watu na kupoteza watu. Unaona jeshi la polisi leo linatangaza Iringa huko limewateka watu wanne, lakini wamekuja na visingizio kwa kusema hawa tuliwakamata tukawapa dhamana, wanataka kuja kulipia polisi, kumbe wakati wamewateka wao kama washawaua au wanataka kuwaua, lakini leo wanageuza maneno. Jana juzi tumeona clip hapa, polisi anatuletea usanii na raia mmoja kwa wao ni wazuri. Hawa watu ni wabaya, na mara nyingi huwa nakwambieni, na niwaambie Watanganyika na niwaambie Tanzania, tuibebeni nchi kwenye vifua vyetu. Kulitambua kuwa kundi la CCM hili kundi la kigaidi, ni kundi la wauaji, lazima tuwateming na kuwadhibiti na kuwakataa. Tuwakatae mtaani, tuwakatae kupanda nao gari, tuwakatae vyote. Baada ya kumtambua kiongozi wetu Maalim Seif toka hiyo 95 au kabla ya hapo, kutambulika kwa Maalim Seif anipigania Zanzibar huru, ni mtu aliyotengwa, alishapewa kesi za uhaini na akakaa jela, lakini raia tulimwamini kuwa anatupigania. Baada ya kuwa kujiona sisi ni CUF, kwa sababu ni CUF ni chama ambacho yeye alikuwa anakiongoza au ndio kiongozi wa CUF, lakini mioyoni mwetu tuliibeba Zanzibar, kwenye ule ukombozi tukaibeba Zanzibar. Kuona Tanganyika leo tuibebe Tanganyika, tusibebe chama. Chama ni viongozi wanapambana kama wana chama cha Chadema, ni kweli wamejitolea dhahiri uongozi wa sasa, lakini tuwatambue wao kuwa ni Watanganyika na wamesimama mbele kuipigania Tanganyika. Tuwabebeni hawa, tuibebe hii nchi, tusibebe chama. Pamoja wao na kumtaka kuwa ni chama na kuendelea kuleta ubaguzi wa chama chama chama.
Tuibebeni nchi Tanganyika kwanza, tuibebe kulidhibiti. Leo haiwezekani kwa leo serikali za mitaa wamerudi tena kazini hawa watu, pamoja majengo tuliwatia moto hayajajengwa, lakini wanafanya kazi hivyo hivyo. Bado tunaamini hawa ni viongozi. Tumeshindwa nini kuwadhibiti hawa na kuwakamata na kuwatia adabu? Leo tunaona wabunge ambao hata mtu hajui kura zake ni zipi. Kapigiwa simu, umeshinda, njoo bungeni uwape. Bado hawa watu tunacheka nao na tuko nao mtaani. Hivi tutaamini ni nani atakuja kutugomboa sisi kama sisi wenyewe? Kwa sababu hawa walitakiwa wafanyiwe matukio kutambua kuwa wao si watu sahihi, ima wajiuzuru au wakae pembeni. Na leo cha kushangaza, dada Maria, mnajitahidi sana harakati hizi kuwatambua watekaji. Kama leo tumemtambua huyu Msuya, sijui ni nani, ni mtu muuaji jambazi, ana rasilimali nyingi tu, na leo anaendelea kuchambuliwa maduka haya ya mkewe wa kizungu na wengine. Tutaendelea kucheka naye bila kumdhibiti katika hizi biashara zake. Tunashindwaje kuzitia moto hizi? Tunashindwaje kuzitia na maeneo yao? Hawa matajiri ambao wamesimamia kikundi hichi cha wauaji wahuni hawa, tunashindwa na tuko nao, tukizungumza tukizungumza bidhaa zao tunashindwa, tuwasusieni tunashindwa. Wana magari yao endelea barabarani, wana maroli, mwingine ana maroli zaidi ya 100. Tunashindwaje kuamua vijana leo? Huyu mwenye maroli haya ni anasapoti kundi la wauaji CCM, maroli yao anachoma siku moja yote. Tunatengeneza hii mikakati migumu kuwadhibiti hawa watu, lakini walishasema hao. Kumbuka wale kiongozi wa Jamii Forum anapigiwa simu, tutakuumiza na tutakupoteza Watanzania, watazungumza miezi miwili mitatu, watasahau. Na ndio wanaoyafanya haya leo. Sasa kwa nini tunabaki hivyo? Sasa si Wazanzibari tulipoibeba Zanzibar hatukubeba CUF, tukaibeba Zanzibar. Ikawa adui yetu ni CCM. Hatukumzika, hatukukaa naye popote. Na hili mpaka kesho lipo. Tunatengana hawa watu. Pamoja sasa hivi tuna uongozi mbaya Zanzibar, uongozi wa kinafiki sana, maslahi binafsi, wameshindwa kuubeba ule umoja kama Zanzibari. Sasa hivi ni usanii tu na ubabaishaji. Lakini nishawaambia vijana wa Zanzibar, hii tunachowaza ni kutafuta tu mbinu jinsi gani tutapataje AK47, silaha na mizinga mingine kumdhibiti gaidi huyu CCM. Kwa sababu leo tupige mfano wa Zanzibari, wote tunaambiwa sisi ni Wazanzibari, wote ni Waislamu, lakini angalia leo kiongozi madarakani ni CCM na ni Muislamu anaingia msikitini, lakini muuaji hayuko tayari kumwachia mwenzake, wanaharibu kufuja uchaguzi, kuvuruga, wabaki wao. Sasa hili kundi ni baya, lichukieni Tanganyika, hili kundi la system. Hawa watu wachukieni, na ni lazima tuwachukie ili kuwadhibiti, tuwachukie na tuweni tayari kuwashughulikia. Leo namuona pengine mkuu wa polisi sijui RPC, tunaona mikoa mbalimbali anazungumza ujinga. Huyu mtu baadaye anaenda kwake, tunamwachaje? Vijana leo tunashindwa sisi leo kuibeba roho zetu na kubeba ujasiri wa kuipenda nchi yetu, kumdhibiti mtu mmoja kama huyu. Wengine na mabaya yao tunawajua. Tunashindwaje kwenda kwenye lile bar kuhakikisha ujamaa yupo? Vijana zaidi ya 50 20 tunavamia, tunatia moto, na wale waliokuwepo tunawachinja. Na huo ndio ukweli. Mimi sitaacha kusema hizi kauli kwa sababu wao wanachinja na wanaua na wanapoteza. Wangapi tunazungumzia leo hatuko nao hapa? Kijana wetu Soka Mdude Nyagali, muda huyo ni kila mpole pole pamoja kwa mwezi wao tunamzungumzia leo kipindi Soka na wengine wengi. Ndugu yangu Kaswahili nilikuwa naye bega kwa bega pamoja, nilimuonya kwa mengi tu, lakini alijiachia achia. Nikamwambia hawa watu hawana huruma, ndugu yangu, kaa mbali nao. Lakini kilichotokea ni kwa sababu ndani ya nchi yetu, mfano kama chama cha Chadema leo, mtu aloshindwa kuwa mwenyekiti ana kundi ndani ya chama hilo leo kuchoma watu na kuua watu. Leo natoa direction leo kundi la Mbowe leo ndani ya Chadema linatoa direction cha watu ambao ni mitandaoni, ambao labda hawatujulikani, wao wanawajua, wanawachoma kwa watawala, kuuawa, wanapata posho kwa njia hiyo. Tumekuwa na ukatili sisi kwa sisi Watanganyika kwa sababu gani? Hii roho ni mbaya sana. Hawa watu kama mnawajua kwenye chama hicho, lazima muwadhibiti, na msiwadhibiti tu kwa maneno. Ukimpatia sana mtia adabu, muonye, mkamate, mkate hata vidole. Tunavikata vidole hivi vitano vya mguu wa kulia kwa sababu wewe unachomea watu kwenye chama, unachomea watu hivi na hivi. Na hawa watu lazima waweke dhahiri shahiri, watangazeni mitandaoni, watoeni picha zao, majina yao. Hawa viongozi wa Chadema ambao wajifanya viongozi, kumbe ni makateli, wanashirikiana na utawala huu haramu wa Samia, kwa sababu Samia kakubali Kumtengeneza Mbowe kuwa ni gaidi na yeye kwa kutoa direct kuonesha watu waendelee kuuawa. Mfano Mshabaha kafikiwaje leo? Kwa sababu anajuana na watu, hasa viongozi. Hawa watu ni wabaya. Anavuka mipaka kwenda kumdhuru mtu nchi nyingine, kutumia pesa zetu sisi, tozo zetu ambazo tulisema tususie, zinatumika leo kumuumiza Mtanganyika mwenzake kwa sababu ya maslahi ya kwake binafsi. Haya tumeyaona na tunayajua, na tayari kila siku picha tunazirusha. Kuna kipindi zirusha mapicha ya polisi kibao na ukuu wa wilaya, hawa wauaji tumewajua, lakini baadaye wanapewa vyeo, wanaendelea kula shavu, tunaendelea kucheka nao. Si hawa Watanganyika tumeshindwa wapi? Sasa mimi ninachowashauri, mfano hii viongozi au wafuasi wa chama, hii nchi tuibebeni kama nchi. Huu chama tuuweke pembeni, tuibebeni huu umoja wetu tuliotengenezewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Huu umoja tuutengenezeni kama raia, wananchi, tukachukia kundi hili baya, tukalidhibiti kama raia, tukawadhibiti hawa watu kuwa ni magaidi, ni waovu. Sisi tuweni kama raia, tujitoleeni jamani kwa ajili ya nchi. Sisi sehemu tuliwadhibiti Zanzibar, sisi miaka yote tuliibeba Zanzibar, hatukubeba chama cha kafu, hatukubeba chama sisi. Ndio ukaona mpaka kesho Mwalimu Seif siku alipomfanyia ile ubaya marhuma huyo, Allah amjalie maisha mema kwaliko, walipomnyang'anya chama tu, kama chama nyingine Wazanzibari wote tulienda siku moja, kwa sababu tuliamini ni kiongozi wetu anayetupigania kuikomboa Zanzibar, kuitoa kwenye mikono ya CCM Tanganyika. Sasa na leo sisi tushajuana, sasa lazima tuwe na umoja wa kitaifa. Hatuna umoja huo, lakini vijana wengi ambao tumetambua tunapigania haki, lazima tuwe na organize nzuri sana kwa ajili ya nchi, sio chama. Tuibebe nchi kama nchi, kukomboa taifa letu dhidi ya hawa magaidi, dhidi ya hawa wakoloni weusi. Nakwambieni ndugu zangu, lakini tukitengeneza mazingira kila siku kiongozi wetu wa chama fulani katekwa, kiongozi atashindwa kupata mtetezi, kwa sababu tutakuja si Chadema pamoja anapigania haki ya ukombozi wa taifa, lakini tumempa hili jina la uchama, ndio kwenye shida hapo. Wazanzibari tuliibeba Zanzibar, tuka tuna kabila mbili tu, CCM na Wazanzibari, sio kafu, CCM na Wazanzibari. Ika CCM kikundi kibaya tukakidhibiti, hatukukizika. Mtu kuna sehemu hakuna CCM mpaka ananuka ndani, kafa mpaka ananuka, taarifa zinafika juu, wanakuja polisi kubeba mzoga, shughuli mpaka watu labda waje polisi au CCM wao watoe wapi? Na pia ni aibu kujitokeza kwa CCM kwa sababu kesho tunakutenga na tunakukataa. Na kweli mpaka hivyo ndio uko na mifumo ya Zanzibar leo zaidi inatumika kwenye tume kutumia jeshi la polisi, sio tena kura. Hakuna tena kura Zanzibar, hakuna kura. Vijana hatukupiga kura, hatukuwa tayari kuuawa kwa sababu tushasema huwezi linda kura kwa wakati mifumo yote ni ya kwao, kila kitu cha kwao, unalindaje kura hiyo? Na tuliyasema haya mbele ya viongozi pamoja, tulionekana kwa sababu ni maslahi binafsi. Na sisi hapa Tanganyika lazima tuibebe nchi, tuibebe Tanganyika, kuchukia ili kundi na kuwa tayari, lazima wazalendo watokee wale kwenye position. Mdhibitini Samia, mnaweza kumpiga risasi, jitoe kwa ajili ya nchi. Si tukisema hapa tutafute sapoti, wanafiki ni wengi, tunauzana humu. Huu mambo ya kuuzana, hebu tuache, pendeni nchi. Haya maslahi madogo mnaopewa haya hayakusaidii. Utakufa wewe, utaacha wazazi wako, utaiacha familia yako na kuja kuteseka. Wewe utakufa kwa maradhi, homa au ukimwi au kwa wizi tu, umeiacha familia haina mfumo huu huu unaotutesa sisi. Kwa hiyo lazima ndugu zangu, unajua Tanganyika unafiki umekuwa ni mwingi sana kushinda maelezo. Ni hatari, lakini lazima penda nchi yako. Hili kundi ni baya. Hili kundi la magaidi. CCM ni magaidi, wanaua, wanateka, wananyajisi, wanafira, wanafanya kila kitu ukatili huo. Sisi tunashindwaje leo kudhibiti hata hawa wa chini? Tunashindwaje kumdhibiti leo RPC? Mkuu wa mkoa. Hawana hata ulinzi huo wa kutisha hawa. Ni kuandalia ajali tu ndogo, gonga, birua, fanya hivi, kamata, chinja, rusha picha zao. Hawa ni wauaji, tumewadhibiti, tusicheke nao vyovyote vile.
Sasa leo Mjahidi una hasira.
Kwa hiyo ndugu zangu, nina hasira sana dada Maria, kwa sababu kila siku tunaona matukio mabaya dhidi ya hawa watu na bado tunaendelea kuwatizama wakati uwezo wa kuwadhibiti tunao. Na nyinyi ambao mko kwenye position, acheni unafiki, rusha rusha tu mijadala kwenye dada Maria, tupazie sauti, mwingine ni askari. Tupe basi hiyo bunduki sisi, tupe tu chini, tukimbia, sema amekunyang'anya. Tupe. So utoe siri za na magazeti tu.
Tupeni hivyo vitu vya msingi, vitupe. Sema mbele nimekimbizwa, jipige kiwembe kidogo kidogo huku, umetuachia zana ya kivita. Tuwashughulikie si hawa. Hawa kwa mkuu wa wilaya hawa, chua chini hawa, wote watu wa kuwadhibiti hawa dada Maria. Hawa wabunge vimimo leo hawakuchaguliwa hawa, uchaguzi wa kufanyika. Tunawadhibitini hawa. Maandamano mpaka leo sasa tushaanza kuingia woga. Tusiwe woga. Tukipata nguvu ya umma kwa ajili ya nchi ni bora zaidi. Lakini je, hii nguvu haipatikani, basi wale wachache tujitoe kwa ajili ya taifa. Nyinyi watu ambao kwenye position mnaomiliki silaha, mnaobeba silaha, jitoleeni hizo silaha, zitupeni chini, tupeni sie. Sema umekimbizwa, bunduki imeanguka, umejitoa muhanga, basi dhibiti msafara wa Samia. Tuelekeze gari fulani, gari fulani, tuingize roli wengine tuko tayari kubeba hata lile roli, tukajitia katikati ya msafara wa Samia. Najitoa muhanga kwa ajili ya nchi. Najua ametenda peponi. Lazima tujitoe muhanga kwa ajili ya nchi. Hawa watu ni wabaya wabaya, makatili hawa. Mnaonea huruma wapi hawa watu nyie? Watanganyika, mkeni. Hawa watu bila kuwashughulikia wataendelea hivi hivi kutuumiza. Leo natumia watu wa Chadema wachache wanafiki, kundi la Mbowe, kumchoma huyu, kumchoma huyu. Leo mjahidi angalikuwa amejitokeza kwenye mikutano ya Chadema zamani zamani kama Kaswahili. Mengi washapotezwa sasa hivi. Lakini kwa sababu ulikuwa najua napigana na watu wa aina gani. Hawa watu wanahitaji matukio kama wanaotufanyia ili tuende kwenye meza wote tunavuja damu. Tunavuja damu, mimi navuja damu na wao wanavuja damu. Twende kwenye mwafaka, si maridhiano, tunavuja damu. Sina mkono, huna mkono. Huna mguu, sina mguu. Sina jicho, huna jicho. Tuelewane, katiba mpya hapa nzuri na bora, lakini sio upumbavu huu na ujinga huu ambao tunaendelea kuwatizama hawa. Leo angalia kesi ya Lissu wanapotetea ujinga. Majaji wote makada wa CCM wanaendesha kesi kimfumo mfumo tu. Kikada kada, Samia atakaisha ataki hivi wanafanya. Samia sasa hivi ni karibu ya kufa tena kwa mawazo. Ndio hichi kibibi mnakilinda, mnakilindia nini? Kwa sababu nchi mnaiba, mnapora mali zima. Sasa poreni hizo mali. Na kwa sababu Samia hana uwezo wa chochote, si kiongozi huyu, ni nchi haijui, hatambui lolote, kaamua kukaa hapo kwa sababu ya ukatili wenu. Nyinyi mnaiba kina Mwigulu Nchemba, nyinyi washenzi makatili, nyinyi kuendelea matukio ya kigaidi. Hii nchi tutaelewana. Mimi nawaambia Tanganyika, amkeni. Ground huko na wahitaji tufanye kazi ngumu dhidi ya hao wauaji. Jamani, nashukuru sana, asante. Tanisamee bure tu.
Asante. Leo Mjahidi, aisee umeongea maneno magumu sana. Pole sana na pia umepitia mengi na kwa kweli inatia hasira, lakini wanasema pia hasira Sara.
Dada Maria, mimi nikwambie kitu, mimi naongea haya kwa sababu dada Maria, mimi nizungumze haya kwa sababu 2001 katika maandamano haya mimi nilibakiwa mama yangu mbele yangu na dada zangu nikiwa mdogo. Kwa nasema mara nyingi hapa. Leo nimekuwa mkubwa, natamani kushika vitu vigumu kuwadhibiti hawa watu. Na ndio kwambieni nyinyi, subiri mwingine akufikia yale magumu ndio utajua ubaya wake ukoje. Hawa watu ni lazima piga huwa dada Maria, lazima tutengeneze connection. Vijana amkeni, msibebe chama, bebeni uraia wenu na Utanganyika. Kulitambua kundi hili baya tulidhibiti kwa zana zozote. Wale wazibeba zana ziangusheni chini, tupeni sisi. Jitoweni kwa ajili ya nchi, sio unafiki kwa 30,000 na mshahara wa 300,000 alafu unaishi kwenye banda kama mbwa. Dada Maria, mimi nashukuru, asante sana.
Da, ase. Leo Mjahidi umeongea mambo mazito sana, lakini mimi kiukweli nilikuwa napokea sana ujumbe kutoka kwa watu ambao ni wahanga, yani kwa maana ya kwamba wengine wameweza kunusurika Oktoba 29 ile kwenda mbele, wengine wameshuhudia na nini. Mimi nimekuelewa sana Mjahidi, na nimeelewa hata haya maumivu kwamba wengi wamesema kwamba walikuwa nakaa walikuwa naona kabisa, yani mtu unatembea barabarani kugeuka hivi mwenzako ameshapigwa shaba, ubongo umefumuka. Kwa hiyo hii mimi nimekuelewa kwamba hawa watu sio tu kwamba ni wahalifu, ni magaidi kabisa, na kiukweli hawana huruma. Nadhani kwa wale ambao walifanikiwa kumsikia hata Mshabaha siku hiyo Jumatatu alieleza kwamba yani ukiangalia hata machoni hakuna, yani ule ubinadamu umeshakufa. Lakini pia unajua wanatumia rasilimali uligusia hiyo Mjahidi kwamba utakuta rasilimali inayotumika kwenda kukamata mtu kama walivyofanya kwa Mshabaha au kwangu ni nyingi, ni kubwa. Yani wanatumia mpaka, unajua watu wanawaza tu rasilimali kwa maana ya pesa, lakini rasilimali unakuta mtu Anapewa mpaka passport hizi za kidiplomasia, avuke aende afike hapo, anaenda na kingiwa kifua hapa na pale, apewe pesa, apewe gari. Yani kuna vituko, kuna vituko sana. Na bado ukija kufikiria, yani mtu, mimi nimekuelewa sana Mjahidi, yani mtu kama wewe huwezi ukawa umezuka tu kwa kuwa wewe labda una chuki ama nini. Hapana. Mimi na kuna msemo ambao upo naupenda sana, iko kwa Kiingereza inasema hurt people hurt people, yani watu walioumizwa wanaumiza watu. Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu sana kuzingatia, na hiyo mimi kila siku nasema, lakini nadhani kuna wakati huwa wananidharau, naona sijui naongea tu kwa kufurahisha. Pole Mjahidi, lakini naona watu wengi wanasema wamekuelewa yale ambayo umeongea, na pia wameelewa ile ambayo umesema ni vitendo, imeeleweka, lakini mimi bado tu naendelea kusema tusifike huko, lakini nakubaliana na wewe kwamba kuna mstari umevukwa. Sasa baada ya hiyo mstari kuvukwa na CCM na hawa tuseme tu ni magaidi, ni wahalifu wenzao, tujiulize kwamba wao walivyovuka mstari walitegemea sisi labda tuende vipi hapo sasa. Haya, food for thought. Sasa nije kwako, haki hujenga amani. Ezekiel, karibu sana. Karibu.
Asante shangazi, asante shangazi.
Ndiyo, karibu.
Habari za usiku huu?
Salama tu, karibu sana.
Asante shangazi, kwa kweli inasikitisha sana kwamba kuona mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Ni dhahiri kwamba huu mjadala uliouweka wa je, tumethibitisha kuwa dola imetekwa na wahalifu, ni dhahiri kwamba kweli imetekwa na wahalifu, na uhalifu unaanza pale unapokuwa umeenda kinyume na sheria au na taratibu zilizowekwa kwa ajili ya jambo fulani. Kama ni kanisa au ni msikiti, wanaposema usifanye hivi, ukifanya hivi umetenda dhambi, maana yake ukifanya kile kitu umetenda dhambi. Sasa hawa ambao sasa waliamua kujiweka madarakani kwa nguvu, tayari walijiweka kinyume na katiba yetu, japo katiba ni mbovu miaka yote, lakini waliamua sasa kudhihirisha na kuionyesha dunia kwamba wote wanaingia sio kwa sababu wananchi wamewachagua, isipokuwa wanaingia kwa njia ya janja janja. Kwa hiyo janja janja ikishindikana, wanaweza wakatumia nguvu na wakaingia madarakani. Kwa hiyo pale ulionekana dhahiri na dunia iliona. Kwa hiyo ni wahalifu ambao wako madarakani, ndiyo maana unaona hata vitendo vya kihalifu vinaendelea kila maeneo, kila maeneo vinaendelea na hakuna anayestuka. Wanaona ni kawaida kwa sababu wameshazoea, yani wameshachukulia kama ndiyo kawaida sasa ya Tanganyika, kwamba Watanganyika tulishazoea, tulishaona ni mambo ya kawaida, jambo ambalo linaendelea kuchochea chuki. Kama wasingekuwa wahalifu, tayari wangekuwa wameshapata hofu na kujua kwamba sasa hapa tayari tumekosea, na kama tumekosea tufanye nini ili kumaliza hili tatizo. Lakini kwa sababu ni wahalifu na uhalifu wao ni uhalifu usiokuwa na kiwango, yani uliovuka mstari, ni kwamba wanaendeleza vile vitendo vibaya vichafu vya kila aina. Wewe jaribu kufikiria kwamba Mfano kama jimbo lile la huyu Musa Zungu, huyu spika wa bunge, vituo vingi vya uchaguzi vilichomwa, kura zilichomwa moto eneo lile kura nyingi ziliharibika, zilichoma moto, lakini hakuna hata kata moja iliyoonekana kwamba walau hata diwani hakupata kura. Ikaonekana madiwani wote wameshinda, Zungu ameshinda. Uhalifu kabisa wa wazi unaoonekana. Ndio maana hata kwenye matukio kati ya mali zilizokuwa zinatajwa tajwa na hawa majambazi waliojiweka Ikulu, wanazungumzia mali, magari, sijui nini, lakini hawataji vituo vya kupigia kura kwa sababu wanajua hakuna chakula kwamba labda kuna kura. Wanajua kabisa dhahiri na moyoni panawashuhudia kwamba tulijiweka madarakani. Kwa hiyo vituo vya kura havina maana hata kuvitaja. Lakini bado wakashindwa kujua kwamba sasa kwa sababu hii imetokea na watu tumewaumiza.